Wavuvi na wafanyabiashara maeneo mbalimbali ya maeneo yanayotumika kuvukia bandari ya Bububu Madiko wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Marburg kwa wageni wanaoingia ndani na wanaotoka nje ya Zanzibar. Ushauri huo umetolewa na afisa wa afya kutoka kitengo cha elimu ya afya Zanzibar, Muhsini Haji Makame, huko Mwangapwani, wilaya Kaskazini A, Unguja. Amesema kuwa ugonjwa wa Marburg umeripotiwa kuwepo katika maeneo ya Kagera wiki 2 zilizopita, hivyo kutokana na mwingiliano wa nchi hizo ni vyema kuchukua tahadhari kwa kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuchukua tahadhari kwa wageni wanaoingia ndani ya Zanzibar.
Ulivyo, vipi unaambukiza, dalili zake na ishara zake. Na vile vile tumewapa taaluma kuhusiana vipi wanaweza kumjua mgonjwa wa Marburg na vipi wanaweza kuripoti Wizara ya Afya kuhusiana na mgonjwa huyo. Na tunashukuru Mungu, wanajamii wametupokea vizuri, elimu imefika. Tunaomba wananchi hasa katika sehemu za kuuzia madagaa, sehemu za madiko, visiwani mwa Unguja na Pemba, sehemu ambazo zipo rasmi na zisizo rasmi, waendelee kuchukua tahadhari kuhusiana na huu ugonjwa wa Marburg, kwa sababu njia ya maambukizi ni rahisi, kwa sababu inatokana na majimaji ya mtu ambaye ameathirika na ugonjwa ule, mfano mate, mkojo, jasho, usaha, matapishi. Kwa hivyo tunaomba sana wananchi wachukue tahadhari juu ya ugonjwa huu.
Naye mkuu wa diko la Mwangapwani Abdalla Haji Khatib ameahidi kuwa elimu hiyo aliyopatiwa ataisimamia vyema kwa wenyeji na wageni wanaoingia pamoja na kuwafikishia wengine ambao hawajapatiwa elimu hiyo ya ugonjwa wa Marburg.
Wageni watakaokuja hapa lazima tujue taarifa zao kwanza, barabara. Halafu sasa na yule anayekuja, kwa sababu wageni hapa nakuwa wa ndani wa nje wanaoingia, unajua maeneo yetu ya bahari haya. Kwa hivyo kila mmoja katika wao awe na hadhari, apate hadhari, kwa sababu hatujui saa ngapi wala wakati gani. Ni kuchukua hadhari ya hali ya juu kwa sababu kuondoka mtu mmoja inakuwa nguvu kazi ishaondoka hiyo. Na hapa pana vijana wengi, si wazee wengi sana nakuja hapa, nakuja vijana wengi, ndo nguvu kazi na ndo kazi yenyewe. Unajua sekta hii imeajiri watu wengi. Sasa lazima hadhari iwepo, na ningependa mara kwa mara mtutembelee kidogo ili kupata taaluma. Ninachowaambia kwamba ni kuchukua hadhari na kutoa taarifa kwa kila mgeni atakayekuja, na wao wenyewe kwa wajumbe zaidi kutoa taarifa mitaani.
Kwa upande wake ndugu Hadija Jumaame ambaye pia amepatiwa elimu hiyo amepongeza Wizara ya Afya kwa kupatiwa elimu, kwani sio wengi ambao wanaoelewa juu ya magonjwa mbalimbali hususan ugonjwa wa Marburg.
Tahadhari ya kuwaangalia wageni hapa wanaokuja tofauti tofauti, mfano mkubwa wanaotoka Kongo pia wanakuja hapa kuja kununua madagaa. Kwa hiyo tutachukua tahadhari kwa wakiingia tu tutawachukua tukakwenda kuwapeleka kwa mkuu au kwa sheha kwa kujitambulisha zaidi na kuchunguzwa zaidi. Wito wangu kwa Wizara ya Afya na washauri zaidi au wito wangu zaidi wapite kila sehemu, sio madiko haya maarufu tu, hata yale madiko madogo madogo pia wanakuwepo wavuvi tofauti tofauti pale wanaokuja kuvua, watoe hii taaluma kuhusiana na huu ugonjwa.
Elimu hiyo imetolewa na maafisa wa afya ambao wanaendelea kutoa elimu mijini na vijijini, ikiwa ina lengo la kuona wananchi wanakuwa na elimu ya kutosha juu ya maradhi tofauti yanayoingia nchini mwao. Hawa Jafar, ASAM Online TV.